Tizama Allah subhanahu wa ta'ala akaihusisha ibada ya saum baina ya ibada zote anazifanya mwanadamu, kuwa isipokuwa saum hii ni yangu mimi na ni mimi ndiye nitakayemlipa yule anayefunga. Kiasi gani cha malipo Allahu a'lam, amebakia nalo yeye, ili iwe ni fadhila kubwa atakayoipata mja siku ya kiyama na kufurahikia, kama ilivyokuja katika hadithi kuwa miongoni mwa furaha atakazozipata mwenye kufunga ni siku hiyo atakapolipa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ibadatu kulluha yujazi Allahu biha wa yuthibu 'alayha sahibaha, ibada zote Allah ndiye anayemlipa mja thawabu na malipo. Lakin lisiyami khususiyya adhima, isipokuwa saum ina khususia kubwa sana, ina mambo makubwa na siri kubwa ndani yake katika thawabu zake. Wa makanatu rafi'a, ina cheo kikubwa. Wa thawabun mudha'af, na ina thawabu ambazo zitalipwa mara nyingi.